Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au na kupitwa na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bada pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Young African msimu huu wameendelea kufanya vizuri ndani ya ligi kuu, ukiweza kushuhudia wakiwa pale juu ya msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Mwendelezo unaendelea. Pia unafahamu kwamba Young African wanashiriki mashindano ya kimataifa. Hapa nazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo tayari wameshaweza kutangaza idadi ya wachezaji 25 ambao wameweza kuondoka Tanzania kuelekea kule Tunisia kujiandaa na mchezo ambao wanakwenda kucheza, mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi, ambapo shirikisho la soka barani Afrika CAF liweza kutangaza ratiba ambapo Yanga wanaanzia ugenini dhidi ya klabu ya kule Tunisia. Sasa jipya kabisa ambao limeweza kuwashtua wengi zaidi ni baada ya kuweza kusikika kwa tetesi juu ya mchezaji wa klabu ya Young African ambaye aliweza kuomba kuondoka, akaweza kuandika hadi barua ya kuweza kuwaaga, huku akiweza kuelekea naye kwenye shirikisho la soka la Tanzania TFF juu ya kuweza kutaka kuweza kuondoka ndani ya klabu hiyo. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Faisal Mtoto. Unafahamu kwamba Faisal ni takriban zaidi ya mwezi mmoja, unaelekea mwezi wa pili hajaonekana kabisa katika viunga vya klabu ya Young African toka mwezi wa 12 mwaka jana, ambapo alianzisha mgomo wake baridi juu ya kuweza kutaka maslahi yake yaweze kuongezwa ndani ya kikosi hicho. Inadaiwa kwamba mchezaji huyo kwa sasa unaambiwa kwamba kwa taarifa ambazo ziliweza kutolewa ni kwamba mchezaji huyo naye yupo Tunisia, ambapo klabu ya Young African wenyewe wameelekea kucheza mchezo wao wa klabu bingwa wa kombe la shirikisho, kumrazi kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo inadaiwa kwamba Faisal Mtoto naye ameweza kuelekea huko Tunisia kwa taarifa za ndani kabisa ambazo zilikuwa zikiweza kuenea, na mimi nikaona bora nikusogezea hapa uweze kufahamu, usije kushtuka ukiweza kumuona Faisal Mtoto akiweza kukipiga huko katika mchezo huo wa kimataifa, ambapo Yanga anahitaji kuweza kupata alama tatu muhimu ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kufuzu kwenye kundi lake na kuweza kusogea katika hatua za juu. Kwa hiyo sakata hili la Faisal Mtoto bado linaendelea. Unafahamu kabisa Faisal na klabu ya Young African, kwa jinsi ambavyo Faisal anaipenda, huwezi kushtuka ukiweza kusikia taarifa ya Faisal kuweza kurejea ndani ya viunga vya Young African. Tusubiri kuweza kusikia tamko rasmi la klabu ya Young African, kwa sababu hizi ni taarifa za ndani kabisa. Je, Yanga watakuja na sakata lipi ama watakuja na taarifa ipi juu ya Faisal katika michuano hii ya kimataifa? Kumbuka kwamba Faisal ni moja kati ya viungo bora kabisa ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, na amekuwa ni muhimili mkubwa sana ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Hata kocha Nasreddine Nabi aliweza kulizungumzia.
Hilo kuwepo kwa pengo la Faisali pamoja na Morrison ambao Morrison aliweza kuumia, kwa hiyo naye Morrison atakaa nje miezi miwili, lakini kwa pengo la Faisal yeye anadai kwamba bado analiona ni kubwa na anajitahidi kuweza kuliziba ili kuweza kutoonesha mapungufu katika michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo uwepo wa Faisal kwa kocha Nabi ungeweza kumpa hamasa zaidi ya kuweza kuwa na kikosi bora zaidi tofauti na sasa hivi. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia nini ambacho kitakachojili, ama Faisal mwenyewe ataweza kufunguka juu ya hiki ambacho kinachoendelea. Tusubiri kuweza kusikia taarifa hiyo rasmi. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande.